Ahmad ibn Salih huyu, kanat indi jariya, anasema nilikuwa na mke mimi, fa asabaha taifun min aljinni waliyadhu billahi ta'ala min dhalika. Basi mke huyu akasibiwa na athari na madhara ya kijini, akapooza, akaparalyze, akashalal, kwa maana akapata stroke yule mwanamke, mwili mzima ukawa mwili ule umepoteza mawasiliano. Kumbe athari hii ni athari ya nani? Ya shetani ambaye ameingia katika mwili wake akavunjavunja zile hawas zote katika mwili wake, akawa katika mazingira kama haya. Haya, msikilize anasema nini Ahmad ibn Salih. Anasema fatazaltuha, nikafanya juhudi za aina mbalimbali, lakini ikashindikana. Basi ikabidi yule mwanamama, kwa maana mke wangu nimweke pembeni. Fashtaraitu ukhra thumma ishtaraitu ukhra, kisha nikaoa mke mwingine. Lakini baada ya kumwoa huyu mke mwingine, anasema fa asabaha mithla ma asaba alula, na yeye akasibiwa na madhara ya kuparalyze na kupooza mwili, mfano wa namna ambavyo alivyosibiwa yule mke wa kwanza. Na yeye akawa vile vile madhara yake, shida yake, mitihani yake, maradhi yake ni yale yale, nafsul marad, yani sawa na yale maradhi ambayo yalomsibu yule mke wa kwanza. Sasa bwana akajitahidi sana katika kumfanyia ilaji, matibabu yakashindikana. Ndio maana tunasema sometime ikiwa kama watu tutafanya matibabu ikafikia mahala yale matibabu yakawa magumu, zipo taratibu za kuwaambia majini wema waje washughulike na suala hilo la tiba kwa mgonjwa ambaye matibabu yamefanyika kwa muda mrefu na tija zikawa hazijapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, msikilize Ahmad ibn Salih anasemaje? Anasema fa bainama ana dhata yaumin jalis fi musalai, anasema katika muda ambapo mimi siku moja nilikuwa nimekaa katika mswala wangu. Yani musalai ni sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kusalia. Kwa mfano hapa kwetu unapofika wakati wa sala tunasalia hapa mahala, hii ndio inaitwa musalla, sehemu pa kusalia. Sasa huyu bwana yupo pale katika sehemu yake ile ya kusalia, musalla wake, amekaa pale anaendelea na nyiradi zake. Kukatokea nini? Fa idha biqailin yaqul, anasema ghafla pale katika ukuta wa nyumba wa musalla wangu akaingia mtu, lakini mtu mwenyewe mandhari yake mazuri na ni shekhe. Kisha yule mtu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Anasema farafatu rasi fa idha ana bi shay'in mithlu khayali ta'ir, anasema basi ghafla nikanyanyua kichwa changu ghafla pale katika sehemu ya ukuta wangu nikaona huyo mtu namna alivyo. Kwanza mandhari yake nusu sehemu ni kama ndege na nusu sehemu ni kama mwanadamu. Ndio katokeza pale, nusu ndege nusu mtu, lakini katokeza katika mandhari ya namna hiyo. Ahmad ibn Salih akawa anashangaa, kiumbe gani huyu wa namna hii? Anasema faradatu alayhi salama, na mimi nikamrejeshea salamu, kwa maana na mimi nikamwambia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Thumma qultu lahu, kisha anasema Ahmad ibn Salih, mimi nikamuuliza man anta yarhamuka Allahu ta'ala, we ni nani sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kurehemu? Sikiliza majibu ya majini wema wanavyojibu. Akasema ana Abu Zakaria aljinni jitu liuallimaka duaan idha da'awta bihi ala man asabahu mithla ma asaba jariyatak ufiya biidhnillahi tabaraka wa taala. Yule alikuja kumfundisha baadhi ya majani, huyu sasa anakuja kumfundisha dua na taratibu maalum. Ahmad ibn Salih ni mwana wa chuoni, lakini anakuja mwana wa chuoni wa kijini kumpa taaluma ambayo Ahmad ibn Salih hakuwa nayo. Naona majambo jinsi yalivyo.
Naam.
Haya, anasema ana Abu Zakaria, mimi jina langu naitwa Abu Zakaria, ni mmoja katika majini waliosilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya, nimekuja kufanya nini? Anasema jitu liuallimaka duaan, nimekuja kwa ajili ya kufundisha dua. Idha da'auta bihi, utapoomba kwa dua hiyo, ala man asaba mithla ma asaba jariyataik, kwa yoyote miongoni mwa wale ambao walosibiwa na maradhi Mfano wa haya madhara ambayo yaliwapata wake zako, ufia biidhnillahi taala, basi mtu huyo ataponywa kwa idhini yake Allah subhanahu wa taala. Unaona, mwanachuoni wa kibinadamu hana taaluma ya kuwatibu wake zake, akaja mwanachuoni wa kijini kutoa taaluma kwa mwanachuoni wa kibinadamu afanye matibabu kwa kusuluhu matatizo ya wake zake na mfano wa wale watakaosibiwa na madhara mfano wa hayo ya wake zake, atumie njia hizo. Na ndivyo jinsi ilivyo, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kila mwenye ilmu yupo yule mwenye ilmu zaidi. Yani asitokee mtu akahisi kwamba yeye ndo ana ilmu sana.